Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 18 Januari 2024 amekutana na ujumbe karibu watu 300 kutoka mfuko wa uwanja wa matamasha wa Verona katika fursa ya maadhimisho ya miaka 100 ya kuzaliwa tena upya kwa uwanja huo ambao ulianza mnamo 1913 kwa onyesho kubwa la Giuseppe Verdi na kuendelea mpaka leo hii. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amesema miaka 100 ya sanaa haiwezi kupunguziwa na mtu mmoja na hata kwa kikundi kidogo kilichochaguliwa. Badala yake inahitaji mchango wa jumuiya kubwa ambayo kazi yake inapita zaidi ya kuwepo kwa watu binafsi na ambayo wale wanaofanya kazi wanajua kujenga kitu si kwa ajili yao binafsi bali pia kwa ajili ya watakaokuja baadaye. Baba Mtakatifu Francisco amesisitiza, akiwatazama hao aliwaona pamoja umati mkubwa zaidi wa wanaume na wanawake waliowatangulia na ambao walikuwa hai, huku akirejea vipindi vya miaka 100 iliyopita ya shughuli za kisanii za kiwango cha juu ambazo zimekusanyika na kuweka uhai wa urithi wa thamani ya zamani ili kuweza kuikabidhi kwa vizazi vijavyo utajiri mkubwa zaidi. Baba Mtakatifu Francisco aidha amesisitiza kuwa umati wa watu wapo kila wakati, hata kwenye jukwaa, katika kila onyesho ambalo linatukumbusha jinsi ilivyo muhimu katika sanaa kama ilivyo katika maisha ya kuwa wanyenyekevu na ukarimu. Unyenyekevu na ukarimu ndizo kwa hiyo fadhila mbili za msanii wa kweli ambazo historia yao inaonekana. Papa Francisco alishangaa huku akikumbuka kwamba jengo la uwanja wa Verona lenyewe lina historia ya karne 20 na limehifadhiwa kwa muda kutokana na ukweli kwamba daima limekuwa mahali pa kuishi. Kama kawaida hutokea na imekuwa ikichukuliwa kwa matumizi mbalimbali, yaani muhusika mkuu wa matukio mbalimbali kama baadhi ya vipindi katika utendaji wake, na awali kama mahali pa burudani, lakini wakati huo huo yalipunguziwa kwa matumizi duni na zaidi hadi kuhatarisha katika nyakati fulani na hata kugeuzwa kuwa machimbo ya mawe. Lakini baadaye jengo hilo limekuwa likikombolewa kila wakati na mapenzi ambayo watu wa Verona wamelinda maisha yake mara kwa mara na kurudi kuirejesha mara nyingi. Na kwa hiyo ilifikia mwanzoni mwa karne ya 20 kuandaa kuzaliwa kwake kwa kile ambacho kingekuwa tukio la kupendeza la tamasha ambalo sasa limefika karne moja. Ni kazi ngapi katika haya yote, kujitolea kwa bidii kiasi gani, kutoka katika wale waliojenga na kujenga upya miundo hadi waandishi na wasanii, hadi waandaaji wa matukio mbalimbali na ya wale wote wengi sana, labda zaidi, ambao walifanya kazi kama wanavyosema nyuma ya pazia. Tukifikiria juu yake, kile ambacho Mtakatifu Paulo alisema kuhusu kanisa linaingia akilini mwake alipolinganisha mwili ambao una viungo vingi. Kila kiungo kinakamilishana na kingine na utendaji wake maalumu. Rejea barua ya kwanza ya Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi 27. Kwa hiyo, kwa kusisitiza zaidi unyenyekevu na ukarimu, fadhila mbili za msanii wa kweli ambazo historia yao inajifafanua, amewatia moyo waendelee na kazi hiyo na kuifanya kwa upendo, sio kwa ajili ya mafanikio ya kibinafsi, bali kwa furaha ya kutoa kitu kizuri kwa wengine, kutoa furaha na sanaa, kueneza utulivu, kuwasiliana na maelewano. Amewabariki kutoka ndani ya moyo wake na kupendekeza kwamba wasisahau kumwombea.